Mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga wako ugenini nchini Sudani katika jiji la Khartoum Omdurman kumenyana na klabu ya Al Hilal. Mchezo wa marudiano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza Yanga walitoa sare ya bao 1-1 katika mchezo uliofanyika wakiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga walilazimishwa sare. Leo Yanga watahitaji kuweza kuibuka na ushindi au kutoa sare ya mabao yoyote ili kuweza kusonga mbele kuanzia mabao 2-2, 3-3, lakini kama watatoka 1-1 basi wataenda katika mikwaju ya penati. Na huu ni utabiri wa kikosi cha Yanga kinachoanza leo katika mchezo dhidi ya Al Hilal, huku kikosi cha Yanga kikitarajiwa kuwa na mabadiliko ya wachezaji wawili kutoka katika wale walioanza katika mchezo uliopita. Katika mchezo uliopita kikosi cha Yanga kilikuwa na wachezaji Djigui Diarra ambaye alianza golini, namba 2 alicheza Juma Shabani, namba 3 Kibwana Shomari, 4 Dickson Job, 5 Yannick Bangala Litombo, 6 Khalid Aucho, 7 Jesus Moloko, 8 alicheza Feisal Salum Feitoto, 9 Fiston Kalala Mayele, 10 alicheza Stephane Aziz Ki, huku namba 11 akicheza Bernard Morrison. Lakini katika mchezo wa leo kikosi cha Yanga kinatarajiwa kuwa na mabadiliko ambapo Bakari Nondo Mwamnyeto atarejea kucheza namba 4 atacheza sambamba na Dickson Job, huku Yannick Bangala Litombo akitoka katika nafasi ya ulinzi kwenda katika eneo la kiungo. Hivyo kikosi kitakuwa hivi: namba 1 Djigui Diarra, 2 Juma Shabani, 3 Kibwana Shomari, 4 Dickson Job, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Yannick Bangala, 7 Stephane Aziz Ki, 8 akitarajiwa kucheza Khalid Aucho, 9 akitarajiwa kucheza Fiston Kalala Mayele, namba 10 akitarajiwa kucheza Feisal Salum, 11 akitarajiwa kucheza Bernard Morrison. Hivyo Feisal Salum ataenda kucheza kama namba 10 huku winga ya kulia akicheza Stephane Aziz Ki, namba 11 akicheza Bernard Morrison. Huo ni utabiri wa kikosi cha Yanga kinachoanza leo kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Hilal.